Hello? Mbona asubuhi asubuhi kwema? Ha?
Nini?
Paul amefariki dunia.
What? How?
Wanasema wamemkuta nyumbani kwake amefariki.
Mr. Clement, poleni sana kwa msiba. Mnaweza kurudi ndani na kuendelea na taratibu zenu kama kawaida.
Kwa lolote lile mtakaloona kwamba haliko sawa, msisite kuwasiliana na sisi.
Niambie ni za shule.
Njema tu ifi yangu, kaka mzima na mtoto mzima.
Wazima wote. Kakako ametoka, si unajua tena kukaa nyumbani hawezagi.
Habari yako? Habari?
Safi, habari.
Nimefika.
Pius, ngoja nimekuita ukaletea wageni vinywaji.
Ah, vinywaji gani mnatumia?
Achana nao, kawaletee juisi maana kwanza wanafunzi.
Sawa, basi nitafanya hivyo.
Tumeona tutoroke kidogo chuoni, nilikuja kuwasalimia.
Eti, nimefurahi sana kwa kweli. Lakini sasa mbona mnakaa tu kidogo, unasema kidogo, kwani msikia hata wiki mbili tatu?
Hapa tumetoroka na kama masaa kadhaa hivi tunarudi tena chuoni mami.
Jamani. Haya, tafanyeje?
Ila tutarudi mwishoni mwa wiki. Tuenjoy weekend nzima.
Kwa hiyo umesema kuwa una uhakika kwa kila ambacho umekieleza humo ndani?
Ndiyo afande, na uhakika.
Una uhakika kwamba kipindi mume wako anafariki ulikuwa huko?
Ndiyo, na uhakika, sikuwepo mimi.
Na mlinzi?
Mlinzi tulimfukuza kazi kwa matatizo yale yale. Na mimi wiki nzima na kesha kazini. Kwa hiyo nilivyorudi asubuhi nikakuta mume wangu kashauawa.
Sawa.
Basi tunashukuru kwa maelezo yako ambayo ni mazuri. Kumbukumbu zako na maana ndio msaada mmoja wapo kutusaidia sisi. Ila uendelee kutunza kumbukumbu yako.
Wewe Milka wewe.
Umejuaje kama ni mimi?
Nilijua tutakuwa ni wewe kwa maana hakuna mtu mwingine anaweza akafanya jambo kama hili.
Vipi, kuna mapya?
Mapya hakuna zaidi ya kumalizia kazi yangu nilionayo.
Dani una mahusiano gani naye?
Dani sina mahusiano naye zaidi ya yeye ni kakaangu.
Mbona unanijibu kimkato mkato kama vile hawa upendi kuongea na mimi?
Sio na kujibu kimkato, lakini angalia muda wangu wa kufanya kazi.
Kwa hiyo nakuharibia ratiba zako za kazi, si ndio?
Natakiwa upange muda wa maongezi na muda wa kufanya kazi.
Kwa hiyo hii nyumba ni ya wakwe zangu.
Sawa.
Sawa, wazazi wake na mume wangu. Kwa hiyo huo unakuja unafanya fanya usafi, usio na iache chafu hivyo kwa sababu iko peke yake kwa sasa.
Sawa sawa. Na hii?
Hii ilikuwa ya mzee mmoja mpumbavu mmoja, alikuwa anaambiwa uza nyumba hataki, uza nyumba hataki. Mwisho wa siku majambazi wamemvamia wamemuua. Kwa hiyo na hii wakawa wameinunua pia. Nani pia? Vipi?
Nilikuwa najaribu tu kuangalia kwamba mnamilikije nyumba mbili, hii hapa kubwa afu hii ni chakavu zaidi.
Wanajua wenyewe huko bwana, twende.
Haya.
Bosi, ile kazi ambayo ulikuwa umenipatia tayari nishamaliza hii hapa.
Aha.
Lakini pia nina mzigo wako huu hapa.
Okay. Huu mzigo umetoka kwa nani?
Kipindi nafungua ofisi alikuja mtoto mmoja akasema kwamba ni mzigo ambao amepatiwa na baba yake akuletee.
Unasema huu mzigo umetoka kwa nani?
Ni mtoto ambaye amekuja bosi akaniambia kwamba amepatiwa na baba yake.
Kwa hiyo wewe unapokea mzigo kutoka kwa mtu ambaye humfahamu, si ndio?
Nisamehe bosi.
Usiseme nikusamehe. Ina maana kuna siku utakuja kupewa bomu ulete ofisini kwangu.
Hapana bosi, nisamehe sana.
Na mimi nenda kaendelea na kazi zako.
Bwana, yaani kila siku kesho kesho. Nimechoka please.
Nishakwambia huu sio wakati wake. Kwani hutaki kuelewa? Utafanya sana mpaka utachoka. Hebu acha kwanza. Sihitaji hicho kitu sasa hivi.
Yaani kila siku kesho kesho. Kila siku maneno hayo hayo tu.
Hapana bwana.
Pius. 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 Pius.
Naam kaka.
Hivi nakuita saa zote usikii ama?
Samahani bosi.
Sikiza nikwambie Pius. Mimi nafikiri unajua matukio gani ambayo yanaendelea sasa hivi humu ndani. Hatuko kwenye amani kabisa. Sawa? Kwa hiyo nahitaji muwe makini sana. Wewe ukishirikiana na mlinzi muhakikishe kwamba mageti, milango yamefungwa kwenye muda mwafaka na mazingira yote yako sawa. Maana hii hali ambayo sasa hivi inaendelea sidhani kama ni salama kwetu.
Nimekuelewa bosi, nitafanya hivyo.
Sio unanitikia tu, nahitaji muwe serious. Sio niwe nakuja huku nakuta mnalala fofofo. Nahitaji uangalizi wa hali ya juu. Na hii sio kwangu tu, bali ni kwetu sote.
Asante, usiku mwema.
Haya, sawa. Make sure unapulizia dambu.
Haya, asante.
Yes, hello. Hello. Clement speaking. Hello. Hivi ni mara ngapi nikwambia kwamba usipige hii namba? Sema unataka nini wewe?
Najua una hasira sana, lakini mimi ni rafiki mwema sana kwako kama utataka niwe hivyo. Lakini pia mimi ni ibilisi kama utataka niwe hivyo.
Unajua umekuwa ukinisumbua sana. Hivi wewe ni nani? Ha? Na unataka nini kwangu? Sikuseme, niambie basi.
Ipo siku utatambua. Na pia nakuahidi nilichokifanya kwa mdogo wako Paul nitakuja nikifanye katika familia yako yote.
Familia yangu. Familia yangu imekosea nini wewe? Sisi tumekosea nini? Ha? Kwa nini ututese na kutudhalilisha kiasi hicho? Unataka pesa? Sema kama ni pesa nikupe mimi. Tatizo liko wapi?
Sina shida na pesa, ila nataka ujue kuwa pesa ina nguvu, lakini haiwezi kufanya kila kitu.
Sikia wewe nikwambie. Unasikia?
Mama, naomba muwe makini sana. Sisi kama jeshi la polisi tutahakikisha tunashughulikia swala hilo.
Kuna nini? Hmm? Kuna nini?
Nimepiga simu za vitisho. Alafu nimeambiwa nimuue mwanamke mwenyewe.
Hata mimi nimepokea simu kama hiyo. Mafande, nahitaji ulinzi wa kutosha kwa familia yangu. Kiukweli huyu muuaji anaonekana kabisa amedhamiria kufanya makubwa.
Haina shida kwa hilo. Hukumbuki kama una kisasi na mtu yeyote katika maisha yako?
Hapana, mimi sina kisasi na mtu wala sijawahi kumdhulumu mtu yoyote. Nashangaa kwa nini hili linatokea kwa familia yangu. Alafu isitoshe, huyu jamaa akinipigia simu baada ya kunitisha akikata tu anazima, nikipiga tena hapatikani. Sasa sijui kwa nini anafanya hivi. Kiukweli sisi tunahitaji msaada wenu.
Basi kuweni na amani. Sisi kama jeshi la polisi tutahakikisha tutamtia mbaroni mtuhumiwa huyu.
Tutashukuru, maana kazi sasa hivi hazifanyiki wala nyumbani hatuwezi kulala vizuri, ni simu tu za vitisho.
Kuweni makini sana kwa hili.
Tunawategemea.
Nguo zangu zilizokuwa pale kitandani ziko wapi?
Nguo zako nguo za baba jana zimepelekwa karibu kupigwa pasi, lakini mpaka sasa hazijarudishwa.
Sasa nguo za baba na nguo zangu, mbona nakuuliza nguo zangu naeleza tena nguo za baba? Mbona vitu viwili tofauti?
Usiseme sana, wifi atasikia. Nguo zako nizipeleka kwa dobi na baadaye kidogo zikiwa tayari nitakuletea.
Sasa zile nguo kweli za namna hii zinaweza kwenda kwa dobi kweli?
Kumbuka sasa nimemaliza chuo. Wakati niko chuo ulikuwa unajifulia. Na sasa hivi niko hapa napaswa kukufulia au kupelekea nguo zako kwa dobi.
Lakini hata dobi ana kazi kweli. Yaani nguo za namna hii dobi kweli. Mimi nilikuwa nafua mwenyewe tu hizi nguo jamani. Sawa. Lakini zikirudi basi ni nani? Niletee kule chumbani.
Mama, ina maana huyo mtu alivyoongea na wewe hakukueleza yeye ni nani na anataka nini?
Kiukweli hakuniambia jina lake, ila aliniambia nimsikilize tu mpaka atakapomaliza kuongea maneno yake. Na alinisisitiza kuwa kama anataka kuepukana na kifo nihame katika nyumba hii na nisijihusishe na kitu chochote atakachofanya.
Yeye alisema anataka nini katika familia hii?
Alichonisisitiza ni kwamba mimi sihusiki katika mauaji anayotarajia kuyafanya, ila nitahusika pindi nitakapong'ang'ania kuendelea kukaa hapa.
Na wakati akikupigia simu ukiongea naye ulikuwa na nani humu ndani?
Nilikuwa peke yangu pindi tu nilipofika nyumbani.
Je, ulifanikiwa kuikariri sauti yake?
Kusema kweli sikufanikiwa kukariri sauti yake kwa sababu alikuwa anaongea maneno ya vitisho sana. Na alipomaliza kuongea alikata simu. Nilipojaribu kumpigia hakupatikana, mpaka sasa hapatikani.
Okay, basi mama, tunashukuru sana kwa ushirikiano wenu kwa kuweza kushirikiana na jeshi la polisi. Kwa hiyo basi, kwa lolote ile mtakaloona kwamba haliko sawa katika familia yenu, naombeni sana ushirikiano wenu haraka iwezekanavyo. Asante, tunashukuru sana kwa ushirikiano pia.
Hivi nasema hivi, ni tabia gani za ajabu mnanifanyaga humu ndani? Nauliza nyinyi, tunataniana siku hizi? We Monica, njoo hapa. Simama. Pius. Nauliza hivi, humu ndani siku hizi mna utani na mimi eh? Kwamba tumezoeana, tushakuwa watani sasa, tunataniana tu, tunakoseana adabu, hatuheshimiani tena. Nauliza sasa, nasema hivi, mtoke hapa mkavae nguo, tunakwenda out. Mnasubiri nini? Nitabadilisha maamuzi. Nendeni mkabadilishe. Pius, vipi, mbona wewe uendi?
Kaka, leo mimi siwezi kutoka kwa sababu na ahadi ya kuonana na Dani leo.
Ah, lakini Pius, tunatoka familia nzima. Sidhani kama ni picha nzuri wewe ukibaki bana. Ha? Mwambie Dani mtaonana kesho.
Kaka, tuna mazungumzo ya kifamilia na ni muhimu sana iwe leo.
Aha, okay. Basi kama utakuwa na tatizo lolote tafadhali naomba nihusishe.
Haya, asante. Dada yangu Grace, nakupenda sana dada yangu. Natamani tungekuwa pamoja, ingekuwa ni furaha kubwa sana katika familia yetu. Nafsi yangu inaumia mno kupoteza dada yangu, lakini iko siku tutaweza kuonana huko uliko. Sina neno zaidi ya kukuambia nakupenda. Nakupenda sana mama yangu. Wewe ndiyo furaha yangu kubwa katika maisha yangu. Hata nipate nini, hata niwe tajiri kiasi gani, lakini siwezi kuwa na amani. Maisha yangu yamekuwa tofauti kabisa. Ni kama njiwa ambaye hana sehemu yote ya kuishi.
Amani yangu ni wewe, na hawezi kutokea mama mwingine katika dunia hii. Nakupenda sana mama. Baba, naomba unisamehe sijawatembelea muda mrefu. Nimepata kazi nafanya sasa hivi, muda wa kuja kuwatembelea unakuwa ni mdogo sana. Lakini si sababu babangu. Popote nilipo nawawaza nyinyi katika akili yangu. Nyinyi ndio faraja yangu, babangu nakupenda sana. Hakuna kitu ambacho naweza nikafanya kanifurahisha zaidi yako wewe. Nakupenda sana baba.
Pole sana Pius. Kumbe ulishafiwa na ndugu zako wote watatu.
Umepajuaje huku?
Nilikuwa nakufuatilia tokea nyumbani.
Sawa. Basi unajua mimi nimekuja huku kwa sababu sipendi sana niwasumbue pale nyumbani. Maana nafasi ya kuja huku ni ndogo. Ndio maana nimeiba muda alafu mimi mwenyewe nashtuka kukuona huku. Tafadhali naomba usimwambie mtu yote kwa maana utaniharibia kazi yangu.
Usijali Pius.
Sawa, basi tunaweza tukaondoka tuwahi nyumbani.
Shikao dada.
Karibu.
Dada nakusalimia.
Hivi nani aliyemwajiri mwenzake humu ndani?
Wewe ndio umenajiri humu ndani dada.
Kwa hiyo mimi nimekuajiri afu nikusubiri hapa masaa matatu, nimekaa nakusubiri wewe. Umeniweka hapa nje masaa matatu. Unafunga nyumba masaa matatu unaondoka na acha nyumba peke yake, si ndio? Ndio kilichokuleta.
Nikienda kwa rafiki yangu anaumwa dada, nikienda kumsalimia.
Kwa hiyo huku umekuja kutembelea rafiki zako. Ndio ulichokuja kufanya kwenye hii nyumba, si ndio? Umekuja kutembelea marafiki zako. Unaacha nyumba yangu peke yake unaenda kutembelea marafiki zako. Ni hivi. Kachukua kila kilicho chako, nenda kwenu. Sitaki matatizo na majirani. Sawa? Kilicho kama kitu chako utoke nyumbani kwangu. Sitaki kuona.
Dada naomba unisamee.
Dada, ni kweli amekosea, lakini nachoomba umsamehe. Ukiangalia maisha yetu sisi ni magumu sana. Endapo akitoka hapa, sidhani kama atapata sehemu nyingine ya kufanya kazi ili aweze kuendeleza maisha yake.
Hivi wewe, kwa nini kila kitu unapenda kumtetea? Kwa nini kila kitu anachokifanya unapenda kumtetea? Hata akifanya utumbo unamtetea. Kwa nini?
Ametambua kosa lake, ni vyema ukimsamehe. Msamehe tafadhali.
Dada naomba unisamehe. Endapo nikitoka hapa sina sehemu nyingine hapo naweza nikaenda. Pia nakuahidi tena nakiri mbele yako sitorudia kutoka bila kuaga.
Toka kuzunguka nenda kafungue mlango.
Hapa ndipo alipozikwa Jonathan na hili ndilo kaburi lake. Sasa nashangaa mna taarifa zenu zinazodai kwamba namba iliyotumika namba ya marehemu.
Na mimi nimeanza kupata wasiwasi juu ya hili, maana zile picha ambazo umenionyesha pale nyumbani na kitambulisho cha huyu mtuhumiwa ni sawa kabisa. Sasa nashindwa sasa kupata uhakika uko wapi.
Hakika ni jambo la kushangaza sana, maana ninachokijua mimi mwenye kitambulisho hicho alikuwa marehemu mwanangu Jonathan, ambaye alikuwa anafanya kazi kiwanja chama cha ushirika na amefariki miaka 4 iliyopita.
Sasa haina shida, maana mimi nilichotaka ni kupata udhibitisho wa habari hii. Nimefuatilia kwa wahusika pale, na maana sasa taarifa ambazo nimeweza kuzipata, kumbe hata namba ambayo amesajili hapa kwenye hichi kitambulisho sio yeye. Sasa nimeanza kupata picha, inaonekana huyu mtu ni hatari sana.
Pius, Kama unavyojua, sisi tumeishi na wewe sasa zaidi ya miaka 2 hapa ndani, na kwetu sisi umekuwa ni zaidi ya mfanyakazi.
Ni kweli bosi, na hiyo ni kutokana na amani iliyoko ndani ya hii familia. Na ndiko maana nimedumu kwa muda mrefu sana, kwa sababu upendo uliopo ni mkubwa.
Hilo ni kweli, kwa sababu hata mimi nakiri kwamba tunaishi kwa amani na upendo wa hali ya juu. Ila kikubwa na lengo la kukuita hapa, nataka sasa hivi uwe ndugu yangu. Sitaki tena uwe mfanyakazi wewe wa kushughulikia bustani na kutizama kazi nyingine za hapa ndani, bali nataka uwe karibu na mimi, na ningependa uwe dereva wangu kwa sasa, kwa sababu najua wewe una ujuzi wa kuendesha gari vizuri na nimeshakuona ukifanya hivyo. Kwa hiyo nataka sasa hivi tuwe karibu, kokote ninapokwenda safari zangu basi tuwe pamoja. Na kingine kikubwa ambacho nafikiri kitakusaidia pia, ningependa ufikirie biashara ambayo ungependa kufanya. Kaa chini then uniletee bajeti yako, alafu mimi nitajua ni kiasi gani naweza kukusaidia na ni kipato gani naweza nikakuwezeshea ili uweze na wewe kupiga hatua katika upande huo.
Bosi, nashukuru sana na nakuahidi nitafanya kazi kwa nguvu zote na kwa utii.
Usijali, wewe ni ndugu yangu sasa hivi. Kwa hiyo nataka tuwe karibu sana. Na kingine kikubwa kabla sijasahau, unajua siku zote katika maisha kila mtu anakuwa na ndoto kwamba katika tafuta tafuta zake zote siku moja aje kuwa na sehemu yake, aje kuwa na kajumba kake ambako baada ya mizunguko anarudi kupumzika. Kwa hiyo mimi ningependa utafute eneo, ukishalipata wewe niambie, mimi nitajua namna gani ya kukusaidia ili na wewe uwe na sehemu yako.
Bosi, asante sana na Mungu akubariki sana.
Huu ni mwanzo tu, nafikiri mambo mengine yatafuata.
Moni! Monica! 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 Wewe Monica! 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 Wewe! Pius! Pius!
Mr. Clement, mimi nafikiri tungemwaisha huyo hospitali. Alafu na ule mwili uliopo mortuary tutawafahamisha ni taratibu gani za kuweza kufanya.
Lakini afande, sisi tunaogopa sana. Hii hali imeshakuwa mbaya na sijui hata mimi na mke wangu tutafanya nini.
Msiofu, sisi tupo pamoja na nyinyi, tutahakikisha usalama wenu unakwenda vizuri.
Ila usiogope, wewe ni mwanaume.
Okay, nakuja sasa hivi, nakuja sasa hivi.
Sana kwa maumivu. Sisi ni askari polisi kutoka kituo cha kati. Tulikuwa tunahitaji kufanya maongezi na wewe.
Kwanza kabisa tungependa kujua hali yako. Sijui unaendeleaje kwa sasa.
Kwa sasa kwa kweli naendelea vizuri. Namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Je, unakumbuka ni kutokana na tukio lilokupata?
Nakumbuka nilikuwa nyumbani nikiendelea na shughuli zangu za kawaida. Mara ghafla kuna kitu kikanipiga kichwani hapa. Baada ya kunipiga kichwani, ile naelekea kuanguka, nikabidi nijihami, nikaanza kupambana nao. Baada ya kupambana nao wakanipuliza spray. Waliponipuliza ile spray, hewa ikawa nzito. Na hewa kuwa nzito, nikasikia tu kwa mbali wanazungumza, muue huyo, muue, muue, muue. Naona. Baada ya pale nikawa nimeanguka, nikajikuta niko hapo hospitali, kwa sijui nini kiliendelea.
Kwa mfano tukiwakamata leo tukaleta mbele yako, utafanikiwa kuwajua?
Na nawafahamu kwa maana mmoja alikuwa amevaa kofia nyeusi, alafu mwingine alikuwa hajavaa chochote, ndio yule aliyenipulizia spray. Maana wakati ananipuliza spray ndio akaja mdogo wangu, nikasikia sauti ya mdogo wangu Monica. Sasa kilichoendelea kwa kweli sikufahamu baada ya pale.
Pole sana. Je, utakuwa tayari kutupa ushirikiano pindipo tutakapokuhitaji?
Niko tayari, yani niko tayari kabisa, maana watu sio watu wazuri, wameniumiza sana. Niko tayari.
Kikweli tunakushukuru sana baba, mimi pamoja na familia yote, kwa sababu tangu msiba umetokea mpaka tumezika na mpaka leo hii bado hujatusahau, unakuja kututembelea. Kwa kweli hatuna cha kukulipa, tunakushukuru tu, tunasema asante sana.
Usijali mama. Kama nilivyoahidi mwanzo kwamba nitakuwa pamoja na nyinyi, na kama unavyojua kwamba Monica kwangu alikuwa ni zaidi ya ndugu, hakuwa kama mfanyakazi kama vile yeye mwenyewe alivyokuwa akidhani. Ila nisingependa ushtuke na ujio wangu huku, kwa sababu nitakuwa nakuja mara kwa mara, na ningependa kama kutakuwa kuna tatizo lolote basi mnishirikishe ili tuweze kujua ni namna gani tunaweza tukasaidiana.
Tunakushukuru baba.
Na kingine kikubwa ni kwamba wale walioshiriki mauaji ya ndugu yangu, nimepata simu kutoka kwa afisa wa mapolisi kwamba wamepatikana. Kwa hiyo kesho mimi pamoja na Pius tutaambatana kwenda kuwatambua kwa sura, then baada ya hapo sheria ifuate mkondo wake. Na kingine kikubwa, kama hamtojali na mkinipa ruhusa yenu, ningependa hii nyumba niifanyie marekebisho, nitengeneze iwe ya kisasa ili muweze kuishi kwenye mazingira mazuri zaidi.
Asante baba. Hatuna cha kukulipa, lakini unajua mimi na babako hata kama sasa hivi hayuko hapa ametoka, tulikuwa tunamtegemea sana mwanetu Monica. Lakini kwa mapenzi ya Mungu tena Monica ndio hivyo, hatunaye tena, ametutoka. Na kaka yake tena hatunaye tena, naye pia amefariki. Lakini tunakushukuru kwa kweli.
Basi nyie msijali kwa hilo, na ningependa sasa hivi mnichukulie mimi kama mtoto wenu. Na nikiwa kama familia tayari, basi kwa lolote lile nisingependa msite. Nitafute na mimi niko tayari kutoa ushirikiano wangu kwa hali na mali.
Asante baba.
Haya basi mama, mimi si mkaaji, acha mimi niende, baba akija utanisalimia. Nafikiri nikipata nafasi wiki ijayo nitakuja kuwatembelea tena.
Karibu sana baba.
Ndio, sasa hizi ningependa ziwasaidie kwa wiki hii.
Asante sana baba. Asante baba.
Usijali mama.
Asante, asante.
Naomba inuka, kaa kaa.
Asante baba.
Usijali. Naomba ukae. Usijali mama yangu. Basi sawa, mimi nakwenda. Aya.
Kazi gani kwa mfano? Mpaka leo kila siku kesho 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 kesho. Mauaji yanazidi kuendelea. Mpaka leo hamna kitu chochote kinachoendelea.
Mke wangu, lazima utambue kwamba kazi ya upelelezi huwa inachukua muda mrefu na sio rahisi kama unavyofikiria. Kwa hiyo mimi tungewaacha tu wafanye kazi yao. Mimi na imani ipo siku tu mhusika atapatikana.
Nakataa. Emfikiria mpaka leo wamewakamata watu wangapi? Na katika hao watu waliokamata hamna hata mmoja na dalili ya kuonyesha kwamba anahusika na haya matukio. Mimi na wasiwasi hao polisi nao wanahusika kwenye hili swala. Yaani wanahusika 100%.
Useme hivyo unakosea. Lazima utambue kwamba kile ni chombo ambacho kimewekwa na serikali kwa ajili ya kulinda wananchi. Hata siku moja askari polisi hawezi kufanya hivyo. Sijui kama unanielewa. Alafu naona kabisa kwamba hauna subira mke wangu. Tuache wafanye hii kazi. Ipo siku itajulikana tu.
Mpaka lini mume wangu? Mpaka lini? Mimi sitaki kupoteza.
Naelewa. Na natambua unavyojisikia. Ila lazima wakati kama huu tuwe pamoja na tupeane moyo. Sasa unavyokata tamaa, hata mimi mwenyewe pia nakata tamaa. Pius.
Naam kaka.
Hem, niwaishe mara moja. Vipi, kila kitu kiko sawa?
Ndio kaka.
Sawa. Basi kama hivyo, ukimaliza kwenda mizunguko ambayo nimekuagiza, usichelewe kuja kunifuata, sawa?
Hamna shida kaka.
Au sio?
Hamna shida.
Basi pamoja.
Haya.
Usichelewe.
Basi poa.
Haya.
Dani, mambo yazidi kuwa mabaya kila siku. Watu wanazidi kufa. Mimi nashindwa kuelewa. Yaani tunachanganyikiwa kila siku matukio.
Sababu si ni hatari. Sasa huyo muuaji sasa shida yake nini? Au labda yeye ana lengo gani? Maana kama mngekuwa mmemkosea au labda anawadai, mngefanya utaratibu mkamlipa kuliko matukio yanayoendelea kutokea.
Yaani unajua mtu ungekuwa umemkosea au labda kuna mtu anakudai, tumeshajisearch lakini hamna mtu kama huyo. Tunajiuliza ni kwa nini mume wangu kashafikiria, yani hamna kitu kama hicho. Hamna mtu tumemkosea wala kuna mtu anatudai wala nini, hamna. Lakini yani sijui nini.
Sasa na polisi nao wanasemaje?
Polisi wanajitahidi, wanafanya kazi yao, wanajitahidi kuweka ulinzi. Toka shemeji yangu amekufa wanakuwa wanashughulikia hili swala kwa ukaribu zaidi. Wameshawakamata watu lakini bado yani hawajapata ule mtu sahihi. Na mbaya zaidi anapiga simu anatoa vitisho, na hiyo namba ukienda kuicheki unaambiwa huyu mtu alikufa miaka 2 iliyopita. Sasa ni mtu kwa sijui.
Hii ni hatari. Bosi, nimepata wazo. Nahisi litamaliza kabisa hili tatizo.
Abana bafundi Mumbu ya fundi aje kutoragura byarage by'imoro. Wajameni, toka nadhani nyinyi ni mashahidi hapa, toka niliohangaika hapa kuwaombea, kuwasaidieni, lakini naona imeshindikana. Tatizo mulilonalo ni kubwa. Kwa mimi jamani, hili tatizo siliwezi.
Sasa kama tatizo umeligundua, si ungetueleza ili tulifahamu hilo tatizo ni tatizo gani?
Tatizo lenu ni gumu mno, tatizo lenu ni kubwa. Kwa hiyo sijui kwa kweli, kwa mimi naona nimeshindwa.
Sasa kama umejua tatizo si bora tuambie, kwa sababu kila siku ni matatizo, hata hatulali tuna.
Mama, hebu elewa. Hilo tatizo lenu nimewaambia siliwezi, ni kubwa mno jamani, nasisitiza siliwezi, labda mujaribu kwa muganga mwingine jamani.
Mbona tusaidiaje?
Hivi we mama hunielewi? Nimekwambia hili tatizo mimi siliwezi jamani. Tatizo hilo ni kubwa wa. Nimesema jaribuni kwa mganga mwingine, mnashindwaje hapo? Wazee, niko kwenye katika chini ya miguu yenu. Nimefika katika kuwakosea, lakini it's not reachable.
Vipi kiongozi? Kati ya wote waliopo hapa umeweza kumfahamu hata mmoja? Angalia kwa makini. Okay basi.
Okay, nimekuelewa. Ila nimekuita hapa, naomba unisaidie kitu kimoja. Kuna yule rafiki yako ambaye ulimleta nyumbani anaitwa Pius. Kiukweli samahani, lakini kiukweli nimetokea kumpenda sana. Na sijui ni kwa nini anielewi, maana mara nyingi nimejaribu kumwambia hisia zangu, lakini kwa kweli nashindwa, sijui nifanyeje.
Ah, wewe Milka una mambo wewe. Yaani ukosagi jipya eh. Kila ukicha una hili, kila ukicha. Ah. Ni hata siamini hapo unanitania vile, si masiala.
Niko serious na hili na ndio maana nimekuita. Kiukweli namhitaji hata awe mume wangu.
Uko serious kweli?
Ndio.
Anyway, sasa wewe labda uko unatakaje au unataka nikusaidie nini?
Mimi nadhani ukimuelezea hisia zangu kwako anaweza akakuelewa. Sasa nilikuwa naomba unisaidie. Mwambie ukweli.
Sawa, mimi kama nimekuelewa. Nitamwambia, ila naomba ufahamu kitu kimoja kwamba yule ni mtu mzima, ana maamuzi yake. Sasa siwezi nikakueleza direct kwamba ungekuwa tunafurahi limeisha au nikakupromise vizuri vizuri kwamba ubaki tu moyoni na tabasamu, hapana. Ila nakuahidi kwamba nitamwambia, kwa kuwa naye ni mtu mzima na maamuzi yake, atakavyoniambia ndio hivyo nitakuja kukuambia.
Unafuata maelekezo yangu kwa kile nitakachokueleza, la sivyo utajikuta unapoteza uhai wako. Kikubwa ni kufuata barabara hii mpaka nitakapokuambia usimame. Usiwe na wasiwasi, binti mrembo kama wewe huwezi kufa. Kikubwa unachokutaka ni kuhama katika ile nyumba na kumwacha Clement peke yake. La sivyo utajikuta unakufa kifo ambacho hujui kwa nini unakufa. Sina shida ya kukuua, ila ninachotaka ni wewe kuachana na Clement na kuendelea na maisha yako, kwa kuwa wale kuna kitu nahitaji kufanya nao. Simama hapo. Simama hapo. Nakutaka ulale mara moja katika siti na usisimame mpaka nitakapokuambia.
Pius ametoka leo?
Hapana, hajatoka.
Yuko wapi?
Yuko huko nyuma huko anafanya kazi.
Kamuite.
Sasa hizi bosi.
Ulifuata nini ofisini kwangu leo?
Mimi sijafika ofisini kwako leo.
Una uhakika?
Kabisa na uhakika, kwa sababu hata mlinzi ukimuuliza anafahamu mimi nilikuwa hapa nyumbani.
Angel, unajua sasa hivi angalau tuko vizuri katika masomo. Tunapanda. Sio kama semester iliyopita.
Kweli shoga yangu, tukijituma katika kusoma kwa bidii, mbona kuna kitu ambacho kinashindikana, au sio shoga yangu?
Kweli? Maana najitahidi sana kufanya vyema katika masomo yangu. Maana naamini yani maisha kila kitu ni elimu.
Yeah, ni kweli. Afu Milka, vipi kuhusu Pius? Bado anazingua au ndo shamkata katika ulimwengu wako mama?
Tuko naye sawa katika mapenzi, ila wakati mwingine simuelewi. Mara leo hivi, mara kesho vile.
Kwa nini sasa nafanya hivyo?
Potezee. Najua jinsi ya kudili naye.
Aya, kazi kwenu mama, mimi sina neno.